Vijana hawa tunawatarajia sana kwa sababu robo tatu ya Watanzania kulingana na sensa ya Watanzania iliyopita ya mwaka 2022, walio wengi ni vijana, na hawa vijana ndio wako katika vyuo vikuu ambavyo tayari vimeshaandaliwa na serikali. Ukiondoa Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kina takribani wanafunzi 35,000, Chuo Kikuu cha Sokoine kina jumla nadhani ya wanafunzi 15,000. Kwa hiyo utaona ni namna gani hivi vyuo ni muhimu sana kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana wetu ili baadaye wakawe chachu katika maendeleo ya nchi yetu. Basi tukaona kwamba kuna haja basi ya kuwa na kikao kazi ambacho kitachukua kama siku 3 au 4 tukiwa hapa Morogoro kwa maana ya SUA, lakini baadaye askari hawa watasogea katika chuo chetu cha kijeshi kule Kidatu ambacho kiko vile vile katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwajengea uwezo hawa askari. Tuwajengee uwezo wa askari ili wakati wanatekeleza majukumu yao basi wayatekeleze kwa ufanisi. Lakini changamoto hazikosekani, na changamoto hizi leo hii sasa tutakuwa baada ya kutufungulia kikao chetu tutaziaddress hizi changamoto, tuone zile ambazo zinaweza zikatatulika kwa haraka.
Ni auxiliary polisi kuwa tayari kama wenzetu wa jeshi la polisi, utayari ambao umeuanza siku nyingi. Kwa hiyo walipotuelezea hivyo, tukaona ni vyema tuungane nao. Kutokana na chuo kikuu cha Dodoma na chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, ni kwamba askari wa kule na askari wa hapa tunafanya kazi moja. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kutaka kubadilishana mawazo, Dodoma wanafanyaje kazi zao na hapa tunafanyaje kazi zetu. Lakini kusudio ni kwamba ni kuwalinda wadau wetu ambao ni wanafunzi, kuhakikisha kwamba wanafunzi hawapati madhara, na kwamba mwanafunzi ametoka nyumbani kwa mzazi wake, amekabidhiwa kwa chuo, ndio kimekabidhiwa mwanafunzi huyu. Ni kwamba chuo kinatakiwa kimlee mwanafunzi kimaadili kwa kila hali namna, kwamba awe na pia ni salama huyo mwanafunzi. Kwa hiyo ni kwamba jukumu letu sisi ni kuhakikisha maisha na mali zao zinakuwa ni salama wakati wote wakiwa hapa chuoni. Haya yatakayosemwa hapa muyasikilize kwa makini, kwa sababu sasa hivi serikali haina kusema wewe umeajiriwa SUA utafia SUA. Unaweza ukapelekwa Mzumbe, unaweza ukapelekwa chuo kikuu cha Dar es Salaam au ukapelekwa chuo chochote kile. Kwa hiyo ni kwamba haya masomo yatakayofundishwa hapa ni kwamba sisi wote tuyasikilize kwa uzuri.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kufika hapa siku ya leo. Aidha, naishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia kwa kutoa fursa kwa vijana wengi wa Tanzania kupata elimu ya juu. Pia nishukuru sana viongozi wa vyuo, Profesa Kusiuka wa UDOM na Profesa Chibuka na viongozi wote wa vyuo hivi kwa kutoa nafasi hii na kutuwezesha mafunzo haya muhimu. Naambiwa kwamba mafunzo haya yatakuwa ya nadharia na vitendo ambayo yameanza tangu tarehe 17 mwezi wa 3 2023, kwamba lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo askari ili kuongeza ufanisi, uwajibikaji na kujiamini mahali pa kazi. Aidha, taasisi ya elimu ya juu mshirikiane na wananchi wanaowazunguka ili kutanzua changamoto zilizopo kwa pamoja.
Vyuo vya elimu nchini ni sehemu ambayo vijana wa Kitanzania wanapata elimu kwa lengo la kutumika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tunahitaji vijana walioelimika. Bado nchi yetu inahitaji wataalamu wa kilimo, mifugo, walimu,